Familia moja katika kitongoji cha Kitune, kaunti ya Muranga, imeitaka serikali kuingilia kati na kusaidia kulipa gharama ya matibabu ya mtoto wao wa miaka 7 aliyenajisiwa miaka kadhaa iliyopita.
Nyanya ya mtoto mmoja wa miaka 7.5 aliyenajisiwa katika kitongoji cha Kitune, eneo bunge la Maragua, kaunti ya Muranga, ameiomba serikali kuingilia kati na kusaidia familia hiyo kufadhili gharama ya matibabu ya mjukuu wake. Kulingana naye, bili ya hospitali imemlemea tangu mjukuwe atendewe unyama na kujeruhiwa vibaya.
Ilikuwa Friday, Saturday, mtoto huyo mtoto akawa na uchungu, akakuwa na hiyo leti, ukiona anainama hivi mara anafanya tuvitu hivi ni kama sio normal. Na Sunday sasa pia Sunday, sasa Sunday ndio nilipigia mamake simu nikamwambia hebu kuja huku Monday nikwambie kitu imetendeka hapa, juu siwezi nikakuelezea kwa simu.
Ni maneno ya kushangaza ukisikia watu wengine ndani ya familia bado hawaoni kama kuna madhara ilifanyiwa huyu mtoto. Na ndio wakati huyu mzee alishikwa, juu chief na assistant chief walifanya kazi yao pamoja na wale na kituo cha polisi ambacho kiko hapa karibu Kabiti, walienda wakatafuta title ya shamba wapeane ndio isimamie board, huu mzee aachiliwe, badala ya hii title ya shamba kupeanwa ndio mtoto apate matibabu ile inafaa.
Mbunge wa eneo hilo pamoja na nyanya ya mtoto wameiomba mahakama kuhakikisha haki imetendewa mtoto huyu pamoja na kuhakikisha kesi hiyo imeharakishwa ili kuwalinda watoto wengine wa eneo hilo kutokana na matukio kama hayo.
Ikiwa saa hii ameachiliwa, alishikwa alafu akarudi tena akaachiliwa, ako tu hapa. Alipelekwa kotini alafu kwa muda tu kama wa miezi 6 5 akaachiliwa.
Nataka pia kuuliza koti ya Kigumo iitikie tu iharakishe hii maneno, juu nimeona hata wale wasichana wengine wadogo ambao hawajafikisha miaka 7 wako hatarini juu huyu mzee bado wako.
Wakazi wa eneo hili wameshauriwa kupiga ripoti katika vituo vya polisi na kutotatua masuala kama haya kinyumbani.
Kuna mtu anafaa kupata maneno kama hii ya kunajisi, halafu anaita wazee wa nyumbani wanaongea. Hiyo tukijua hata wale walikuwa kwa hiyo mkutano tutawashika na hata wao watastakiwa kwa kutaka kuharibu ushahidi.
Anastasia Rugi, Runinga.